Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni simu iliyokuwa ikizungumzwa baina ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi na bwana Sergei Lavrov na mwenzake wa Iran bwana Abbas Araghchi, wakisema kwamba Marekani na Israel nchini Syria wanalenga kuyumbisha eneo la Asia Magharibi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema kuibuka tena ugaidi wa kiitifaki kaskazini mwa Syria ni sehemu ya mradi wa Marekani na Israel unaolenga kueneza ukosefu wa usalama katika eneo la Asia Magharibi. Katika mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov siku ya Jumamosi, Araghchi alisema jamii ya kimataifa inabeba jukumu la kupambana na janga hilo baya la ugaidi. Ameongeza kuwa Iran, Urusi na nchi za kieneo hususan nchi jirani za Syria lazima ziendelee kuwa macho na kuboresha ushirikiano ili kuzuia njama hii hatari na kukabiliana na hatua za magaidi nchini Syria. Hata hivyo, Urusi na Iran zimekubaliana kuhakikisha kwamba zinalilinda eneo hilo na watahakikisha kwamba watashirikiana kuboresha ushirikiano huo ili wazuie njama hatari zinazopangwa na Marekani za kueneza ugaidi katika maeneo hayo. Marekani mara nyingi imekuwa ikisema kwamba inapambana na magaidi, lakini wakati huu inawaunga mkono magaidi huko Syria. Hatutaweza kukubaliana na hili, tutatumia kila njia kushirikiana na wenzetu wa Urusi katika kuboresha jeshi letu, lakini pia kuhakikisha tunawaondoa magaidi wote waliopo nchini Syria kwa kuunga serikali ya Bashar al-Assad, alisema waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi kwa upande wake amemweleza mwenzake wa Iran kuhusu tathmini yake ya matukio ya hivi karibuni nchini Syria. Lavrov ametoa wito kwa pande zote kuchukua hatua zilizoratibiwa zaidi za kukabiliana na ugaidi na akahimiza mashauriano ya karibu kati ya Teheran na Moscow. Wanadiplomasia hao wa ngazi za juu zaidi wa Iran na Urusi wamethibitisha tena uungaji mkono thabiti wa nchi zao katika mamlaka ya kitaifa ya Syria na pia serikali na jeshi la nchi hiyo ya Kiarabu katika mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi. Kadhalika wamekubaliana kuhakikisha kwamba wakati huu ni wakati wa kufungamana kuhakikisha wanapigana na kundi hilo la Hayat Tahrir al-Sham HTS na makundi mengine ambayo yanaungwa mkono na Israel pamoja na Marekani na washirika wao wengine. Hata hivyo, Urusi pamoja na Iran zinaamini kwamba uwepo wa makundi hayo ndiyo chanzo kinachosababisha uwepo wa vurugu katika maeneo ya Mashariki ya Kati, na hivyo wakati huu wapo tayari kupambana kwa kila linalowezekana. Kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham HTS na makundi ya washirika ya kigaidi yaliingia katika sehemu za mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria wa Aleppo siku ya Ijumaa na kuyateka maeneo kadhaa yakiwepo ya Al-Hamdaniya, Al-Furqan na Al-Zahra baada ya siku mbili za mapigano makali. Vikosi vya Syria vimeanzisha harakati za operesheni za kukabiliana na magaidi hao wanaopata himaya za kigeni. Hata hivyo, Urusi siku ya Ijumaa iliamua kurusha makombora yake na kuwatawanya wapiganaji hao wa jihad wa HTS, lakini pia Iran wakati ubalozi wake ukishambuliwa na makundi hayo ambayo inadaiwa kwamba yanaungwa mkono na Israel pamoja na Marekani, imeahidi kwamba italipiza kisasi kisichomithilika kwa makundi hayo wakishirikiana na serikali ya Bashar al-Assad na majeshi yake. Basi mtazamaji, hayo ndiyo ambayo yamezungumzwa baina ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na waziri wa mambo ya kigeni wa nchi ya Iran Bwana Abbas Araghchi. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote kufuatilia mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.